Mimi naitwa Timotheo Semguluka, ni mratibu wa programu ya uhimilivu wa mifumo ya chakula hapa Tanzania. Kwa Kiingereza tunasema ni Tanzania Food System Resilience Program. Programu hii inatekelezwa ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa maana hiyo inatekelezwa Zanzibar, lakini programu hii inatumia mifumo miwili tofauti, ambayo moja ni mfumo ambao unapata fedha baada ya kupata matokeo, lakini ya pili ni mfumo ambao unaendana na uwekezaji, kwa Kiingereza wanasema ni project investment financing. Programu hii ina maeneo makubwa 7 ambayo yanatekelezwa kupitia programu hii, kwa sababu lengo lake ni kuimarisha uhimilivu au kuongeza resilience kwenye food system. Maana yake ni kwamba kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni utafiti wa mbegu bora kwa ajili ya kupata mbegu ambazo zinaweza zikafanya vizuri au zikazalisha vizuri katika maeneo ambayo yana changamoto, hususan kwenye climate changes. Kwa hivyo kupitia taasisi zetu za utafiti wa kilimo, Tanzania Agricultural Research Institute, pamoja na wadau wengine, tunafanya utafiti kupata teknolojia bora ambazo zitawezesha kuimarisha au kuongeza resilience kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula, lakini pia mazao ya biashara. Lakini pia kupitia eneo la ugani, programu hii inalenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za ugani hususan kwenye mazao haya ya chakula pamoja na yale ya biashara. Lakini tunalenga kufanya nini hasa kwenye huduma za ugani? Huduma za ugani ndiyo daraja kati ya teknolojia inayotokana na vituo vya utafiti kwenda kwa mkulima. Sasa mahitaji ya huduma ya maafisa ugani katika nchi hii ni zaidi ya 20,000, lakini idadi ya maafisa ugani tulio nao hawafiki 7,000. Kwa unaweza ukaona ni kwamba mapungufu yaliyopo ni zaidi ya 50%. Sasa tunafanya nini ili kuweza kupunguza hiyo gepu ili wananchi wetu waweze kupata huduma za ugani na hatimaye kuweza kuzalisha mazao na kuwa na mfumo himilivu wa chakula. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunajaribu kutumia mifumo ya kidigitali ambayo ilikuwepo na kutengeneza mingine ambayo ni rafiki, ambayo wakulima wanaweza wakaweza kaitumia na kupata huduma zile za ugani. Kwa hivyo tumefanya integration. Moja ya mafanikio ambayo tunayo mpaka sasa, tumeunganisha mifumo yote ya ugani ambayo iko ndani ya Wizara ya Kilimo, lakini awali ilikuwa inatumika kila taasisi na mfumo wake. Kwa hiyo sisi tumefanya integration ambapo wananchi sasa, kwa sababu maafisa ugani wako registered, wameandikishwa kutoa huduma hizo kupitia mifumo ya ugani. Tayari mifumo hiyo ya ugani wananchi wanaweza ka access kupitia simu zao au kupitia maswali watakayouliza na hatimaye kuweza kupata solution au changamoto ya vitu ambavyo vinawakabili katika uzalishaji. Lakini eneo la mwisho ambalo ni muhimu zaidi na kwa kusema ukweli ni ndio msingi wa haya yote ambayo nimeyaeleza, ni eneo ambalo tunapima afya ya udongo. Kwa sababu katika uzalishaji, ili uweze kuzalisha lazima uwe na uhakika wa mbegu bora, lakini lazima uwe na uhakika wa mbolea kwa maana ya pembejeo kwa ujumla wake, hata madawa. Lakini kama vyote hivi vinalimwa katika eneo ambalo halifahamiki afya yake ya udongo, hauwezi kuelewa ni aina gani ya mbolea itumike. Maana yake nguvu zote hizi zinazotumika hazitafua dafu. Kwa hiyo sisi tunafanya assessment za udongo kwa maana ya kuchukua soil samples, na tayari kazi hii inaendelea, lakini lengo ni kupata ramani za udongo za taifa katika vipimo ambavyo mkulima anaweza kapata majibu ya kutatua changamoto zake katika level ya kijiji, kwa maana ya kwamba tunaangalia kati ya 50 au kati ya 1 mpaka 50 kwa maana ya ile scale.
Kipimo cha kuchukulia hizo sample za udongo. Kwa hiyo wizara inaandaa ramani za udongo ambazo itakuwa ndio ni kama mwongozo wa kusaidia wakulima kuweza kuelewa ni nini hasa cha kuzalisha